TFF wameendelea kuwa sehemu ya wanalea haya mambo ya ushirikina. Sawa, kama kanuni hairuhusu kuweka vitambaa, basi TFF wasema hatutaki mweke vitambaa pale ili kuondokana na naiona TFF inazidi kulea mambo ya kishirikina, kitu ambacho kinatakiwa kiende kikahashi kikaongeze ugumu na kuwafanya watu waogope kwa kupitia kanuni ambazo zinatengenezwa. La sivyo, kuna siku hapa tutakuja kushuhudia mtu anaingia na kuku ndani anachinjwa, alafu baadaye kwa faini ya milioni 5. Alafu pointi kashapata, anaona kitu gani na ubingwa ishachukua.
Kawaida.
Yule ambaye anaenda kwenye pia kwenda kusema hapa kuna uchawi, manake kuna imani za kichawi ambayo tayari watu washaanza kuwa nazo.
Gano Israel, kwenye soka letu la Tanzania zipo kanuni, zipo sheria, kuna utaratibu, kuna kila kitu, kwa maana kila kosa lina adhabu yake.
Kuwa nazo.
Kosa la masuala ya kishirikina ama tunaweza tukasema ulanzi, sijui ulonzi wanavyoita wao, adhabu yake ipo, lakini unahisi kwa nini licha kuwepo kwa adhabu, lakini bado hii issue haiishi? Tumeona katika mchezo wa Simba klipu zilitembea, kuna mzee akiwa na jezi yake, kuna vitu alikuwa anamwaga mchezo ule dhidi ya Tabora United, lakini pia tukaona katika mchezo wa Yanga dhidi ya Mashujaa tukamuona Kibwana Shomari, kuna vitu anaenda kutoa golini. Kwa nini
Kuna Mzinze pia na Dodoma Jiji.
na Dodoma Jiji kuna vitu anakifanya. Kwanza, kwa nini wachezaji wanaamini vile, na unahisi kwa nini wachezaji hawawezi kuacha? Shida ipo wapi?
Kwanza katika vitu ambavyo mimi vinanikera sana ni jinsi ambavyo kanuni zinatengenezwa. Kanuni yani ni kama zimeweka mwanya wa haya mambo ya kishirikina yaendelee kuwepo. Kwa sababu kama kanuni unaweza kaweka vitu ambavyo unavipinga kwa nguvu zote, alafu kanuni umeweka kitu chepesi, maana yake unaweza kukifanya. Kanuni kuna wakati mwingine mambo ya kishirikina unaona moja kwa moja watu wanapasua nazi. Unaona moja kwa moja mtu anapita mlango ambao sio wenyewe wa kiutaratibu. Huyo mtu analipa kiasi gani cha pesa? Cha kawaida tu anapigwa faini labda milioni 5, milioni 2, milioni 1. Ni kwa sababu anakiweza, si ndio? Lakini kama kuna adhabu ambayo ingekuwa inawekwa zaidi ya hiyo, kwa sababu kila msimu unapoisha kuna kanuni zinakuwa zinazungumzwa kwamba bwana, hii kanuni vipi, tunafanyeje? Lakini kwa sababu kanuni hizo hizo ambazo zinajadiliwa zinahusu Simba na Yanga, kwa maana ya wanaotengeneza kanuni sasa kwa upande wa TFF, kwa sababu imegawanyika, kuna watu ambao ni mashabiki wa Simba na kuna watu ambao ni mashabiki wa Yanga, wanajikuta wanajifeva kwenye zile kanuni kwamba hii bwana ikaa hivi hivi, mtu akifanya hivi basi hivi hivi. Hiyo ndio tatizo. Ukiangalia swala la Simba ambao walikuwa wageni pale Tabora, tuliona clip kabisa, kuna watu waenda kumwaga unga unga kwenye uwanja. Bahati nzuri kuna mtu alishuti na vile vitu vinaonekana, si ndio? Lakini vitu ambavyo havishutiwi, vitu vingapi ambavyo vinafanyika ambavyo kwenye jamii kabisa, kuna au tunazungumza ya siku za hivi karibuni, lakini kuna kipindi huko kuna timu watu wanashuka kabisa kwenye gari wanapasua nazi na inaonekana ni timu, na kuna watu ambao wanatazama. Kwa hiyo ukiangalia jinsi vilivyo Katalambwa, yani ni kama upande wa TFF wameridhika kwamba nyie fanyeni tu alafu sisi tutawapiga kwenye kanuni, yani mtakuja kulipa faini, kitu ambacho sasa kinapeleka soka kuwa na tabia za ushirikina sana. Ukienda huko wanakocheza ndondo huko, mechi za maharage watu wanacheza mpaka paka.
Huko ndo hatari huko.
Wanaona wapi? Wanaona huko juu, tunaona tuko sawa tu, ligi kuu wanafanya hivyo. Kuna jamaa tunashuhudia, kuna jamaa mmoja alikuwa mchezaji wa Simba, akakutwa na power benki kabisa kiunoni, si ndio? Nini hatua ilichukuliwa? Kuna vitu ambavyo vinafanyika kwenye ligi ambavyo baadaye ni athari kubwa sana. Watoto ambao wanakuwa wanavyoviona vile vitu, tunatengeneza mazingira gani? Mimi hoja yangu kubwa, pamoja na matukio yote hayo ambayo yanafanyika, kanuni TFF wameendelea kuwa sehemu ya wanalea haya mambo Ya ushirikina. Ishaanza kutokea toka mwanzo. Nakumbuka kuna kipindi ishe kutokea kwa Ivo Mapunda. Simba ilikuwa anacheza na Yanga. Ivo Mapunda yuko kwenye lango na kitambaa chake katundika.
Chake
Mtu kaja kaenda kukitoa kakaweka pembeni. Sawa, kama kanuni hairuhusu kuweka vitambaa, basi TFF wasema hatutaki mweke vitambaa pale ili kuondokana na hivyo vitu. Kwa hiyo mtu atakayeweka kitambaa anachukuliwa hatua gani? Kitambaa kiko pembeni. Shida ni nini? Shida yule ambaye anaenda kwenye pia kwenda kusema hapa kuna uchawi, manake kuna imani za kichawi ambayo tayari watu washaanza kuwa nazo.
kuwa nazo
TFF hao matukio wanayaona wayaoni? Ndio hapo sasa unaanza kujiuliza, hivi soka letu tunalipeleka wapi?
wana
Ni la kishirikina au la nini? Utakuwa unakumbuka kuhusiana na Kibwana Shomari, mchezo dhidi ya Mashujaa.
Dodoma Mashujaa ya
Haya, tukio hilo hilo, mwendelezo huo tunakuja kuangalia, anakuja kuchukua kitambaa sijui nani, Mzize aenda kwenda kwa pale golini, anachukua kile kitambaa na kitupa pembeni sijui nini.
Mzize.
Yaani ni vitu ambavyo vinatutia aibu kama soka. Na ukiangalia unapoizungumzia Tanzania, unapozungumzia Afrika kuwa ligi namba 6, of course tulikuwa namba 5 tumeporomoka.
Yeah.
Kwa hiyo namba 6 hii tunaweza tukaendelea kuporomoka kwa matabia ambayo yatatutia aibu.
Unadhani labda adhabu gani ikiwekwa mambo ataacha? Labda kushushwa daraja au ni adhabu gani ambayo unahisi hii ikifanyika? Maana wamesema kwenye swala la pesa, pesa au si tatizo, kutoa milioni 5 sijui milioni 10 wanatoa. Unahisi iwekwe adhabu nyingine tofauti na kupigwa faini ya kutoa pesa?
Ndio maana nasema kwa upande wa wanaotunga hizo kanuni, inapofika msimu umeisha, inatakiwa wakaangalie yaani jambo gani ambalo limetokea sana ambalo sio sawa kwenye kanuni inaonekana la kawaida. Kuna watu ambao wanaruka kila siku wanaruka, wanasema nini zile fence, wanaingia uwanjani, wanatumia milango ambayo kikanuni hairuhusiwi, wanafanya kinyume nyume.
Fensi wanaingia kinyume nyume.
Sasa kuna wakati mwingine ukiweka adhabu ya timu alafu weka adhabu ya mtu mwenyewe, si unanielewa?
Sahihi. Yeah.
Timu unaipiga adhabu timu, yule anaweza akatumwa na timu akasema bwana fresh tu, nenda, si timu mimi sina shida, timu itapigwa adhabu.
Mimi sipati namba.
Nenda kwa mtu mmoja mmoja anayefanya vitu vya ajabu, timu na muhusika atakosa michezo 5, timu itapokonywa labda pointi kadhaa, kwa sababu kama unaenda kuchukua pointi na ukaonekana umefanya kosa la kikanuni ambalo ulikuwa unataka kupata pointi, ukikosa pointi manake utaona hapa nikifanya hiki nitakosa pointi, ngoja niachane nacho.
Yeah.
Kwa hiyo kanuni ambazo zimewekwa na TFF, kanuni za ligi, kama nilivyosema, ligi ikiisha huwa inakaa kamati za sheria na kanuni, wanaangalia hizi kanuni ziko sawa sawa, hii ibadilishwe, ibadilishwe, iboreshwe, hii haina maana iondolewe, hii ifanye hivi. Lakini hao wakirudi wanazifanya zile kanuni kuwa softi. Hatuwezi kwenda kwa kanuni kuwa softi. Kuna mambo mengine yanafanyika ambayo inatakiwa kama ilivyo sheria ya kuua. Ukiua umeonekana kwa ulikusudia kuua, kifungo miaka 30 au maisha jela au unanyongwa na wewe.
Kifungo cha maisha.
Kwa hiyo ikifikia hatua kama anataka kuondoa sasa ili swala la mambo ya ushirikina, ni issue ndogo tu. Tunaanza na timu. Unapewa adhabu, alafu tena adhabu ile ambayo timu yenyewe ikijifikiria mara mbili kwamba nikifanya hiki kitu kwanza nitakosa pointi, nitanyang'anya pointi. Kwa hiyo hata kama umeshinda uwanjani unanyang'anywa pointi ambazo sasa kwa sababu ya ushirikina unataka kuzifanya ukapate pointi pale uwanjani utakosa.
Point. Kazipate.
Cha pili, yule muhusika mwenyewe anasema bwana sitacheza. Na mchezaji, kumbuka, mchezaji asipocheza kiwango kinashuka.
Kinaporomoka.
Kwa hiyo anaweza kafuatwa, bwana hebu vaa hiki kitu bwana hiki labda, au kafanya kitu fulani. Unakumbuka kuna tukio ambalo lilimhusisha Gadiel Michael. Manake alichaguliwa akaanza kuogopa uongozi. Bwana viongozi kama amenituma sawa. Umeelewa?
Yeah.
Lakini kama akijua kwamba kwake kuna negative effect ambayo inaweza katokea, anaweza kakataa, mimi hapana, mimi siwezi kufanya bwana. Mimi sina imani ya mambo ya kishirikina. Umeelewa?
Yeah.
Lakini inawezekana pia TFF wakawalinda wachezaji.
Kwamba endapo kama viongozi wataforce wakafanya jambo fulani wakikataa, ikionekana kwamba alilazimishwa na mchezaji akaweka evidence kwamba alilazimishwa akafanya kitu fulani, inarudi kwa uongozi.
Uongozi.
Kwa kuwapa uhuru pia hata wachezaji kusimama kwamba mimi hiki kitu sihusiki nacho na nikihusika nacho nitafungiwa mimi, kitanenda kuniathiri. Kwa hiyo shida sasa naiona TFF inazidi kulea mambo ya kishirikina, kitu ambacho kinatakiwa kiende kikahashi, kikaongeze ugumu na kuwafanya watu waogope kwa kupitia kanuni ambazo zinatengenezwa. La sivyo kuna siku hapa tutakuja kushuhudia mtu anaingia na kuku ndani anachinjwa, alafu baadaye wanamwambia tunakupa faini ya milioni 5. Alafu pointi kashapata, anaona kitu gani na ubingwa ishachukua.
Kawaida.
Kwa sababu ya mambo ya kishirikina ambayo yanaendelea mpaka dakika hii, kitu ambacho hakikubaliki. Mimi nadhani TFF wenyewe wakionyesha sura kukunja au kikitaki hiki kitu hakitaweza kuendelea.